Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sahi form ni.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, we entertain, and the most important, we always learn. Manze, karibu tena to another this episode this Wednesday morning. With me Hesbon Mkenya manze. Wasee wengi wamekuwa wakinicall wakiniuliza mbona unafanyanga show siku hizi kwa nyumba. Hadi venye wasee wengi wako busy, wasee wanatafuta do, wasee wanatafuta mkwanja. Happy New Year guys manze, nimesahau kuambia Happy New Year manze, sikuwa najua leo ni Happy New Year. Tuko new month manze. Happy New Year to everyone. Wasee wote wenye wamesubscribe kwa Mkenya TV Show, asanteni sana manze, shukran sana manze. Hii mwaka nayo tumeandalia show kali kali, tunataka kuweka hii show for our next level. Sorry sana tumeanza show nikiwa solo, but na Devala atatuexplainia alikuwa wapi, because yeye ndiye alinieka sana, nikamngojea lakini hakutokea. Pia Junior manze hukutokea. Ni sawa tu lakini najua mko busy manze, watu wanaingia shule, ma school fees. So nitaanza na hii story fulani yenye kuna msee mwingine anaitwanga Jemo yule msee. So Jemo yule msee alisema yeye sahi yeye ni Muislamu, na Jemo yule msee amesema aliamua kuwa Muislamu after church yenye alikuwa anaaminia sana, ama hizi churches ama Christianity, haikufanya nini, haikumshughulikia wakati alikuwa anahitaji. Na most alipoint finger kwa Pastor T Mwangi wa kazi yake, church yake inaitwangaje? If I'm not wrong inaitwangwa, nimesahau jina. So then kuna pastor fulani Apostle John, John CWS, sijui hiyo inamaanisha nini. Alikuwa na message ya kuambia pastor, no, not pastor, ya kuambia nani anaitwaje, John, Jemo yule msee. So Jemo yule msee yeye alisema sasa ni Muislamu na alislimika. So wacha tusikize chenye Pastor John CW alikuwa anaambia Jemo yule msee. Wacha tusikize.
That is what I saw someone that was blaming a pastor because sijui the pastor did not take his call and he went to be a Muslim. Brother, keep being a Muslim. Hatukubembelezi. Hell and heaven is not an issue of why. The Bible says a time is coming. If they were for us, they would have continued with us. Let me ask you a question, you brother. When you are busy being famous and you are being paid, did you reach out? Did you reach out? Now that people are broke and they are becoming problematic, that's when you reach out to us. When your life is okay and you're enjoying, do you reach out to anyone? Don't bring that nonsense here. You want to make the church enter into your box. People, pastors are afraid to preach. Who are you? Who are you? Ati I try to reach out. There is a protocol to the church. There is an assistant. But because you feel you are the superstar, an assistant is not good enough for you. Peleka uko. Can't threaten us. How many? Your life is your life. Do you know how many other people that pastor is impacting apart from you? Self to help the orphan. Do you want to tell us we are fools? Ati I reached out to anyone, no one was helping you. There is a protocol. If a number is sent, call that number. Stop trying to be a big man. Follow the protocol of the order. I'm here. I'm not the one in charge of specific things. Joseph is in charge of ABCD. If I send you, no matter, I send you, I say, okay, this person is the one that does it. It will be better. You can get better information. Here is his number. Don't be too proud. How can I talk to a PA? Who are you? How can I talk to an assistant pastor? Who are you? Putting the church in fear every time. No one can talk. No one can talk. If we say anything, if we say about tithe, we need money. If we say about offering, peleka uko. Which money do you have? You give 50 bob here once a year. And you are tapping the altar with 50. Even the tap for removing water, is it 50 bob? Acha wewe. People are so entitled. People that don't give are the ones that are talking about giving. People that really give don't talk. We know the joy of giving, and no one here will stop the church from giving. Equally speaking to the apostle, the Bible says they brought it to the apostles' feet. Apostle, there is no comma there, Acts 2:45. There is a comma, not a full stop. The Bible says, and they distributed it. Apostle, distribute it. Don't buy cars. They distributed it as one had a need. It's only the apostle that has a need.
And his wife with a new wig. The worship team does not have need. Pastors do not have need. People in the church do not have need. No one can reach you and ask you for help. They are good when they are tithing. They are bad when they are asking.
So huyo ni pastor anaitwa Pastor John, Apostle John, eh? Jemo yule msa alikuwa right kuongelea about Pastor T Mwangi alimuignore wakati alikuwa na mneed. So comment zenyu hapo kwa nini ndo nitakuwa napitia, tujue ni aje, kama John Jemo alikuwa right ama alikuwa wrong. So tukiendelea mbele, parents bust their daughter chilling with her boyfriend mahali hapo mwanzo walimwekelea viboko sana, eh. Hawa wazazi wataki upuzi, so walipata mtoi wao dem kama amechill na boy wake mahali, aliwatandika sana. Ninaona peka huyo boy alitolewa shati. Sasa sijui boy pia alikuwa ametoa shati, sijui kama walikuwa wameshapiga mechi ama ni aje. Wacha tuone na tusikie venye walikuwa wanaambiwa.
Kuliko kupoteza basi peleka masehemu wapoteze.
Noma sana. Oh, so huyu boy alienda kupiga mechi kwa kina dem, so mpaka dem anamwambia alinifanyia kwa sitting room, alinifanya mara mbili. Na boy ni kama anajitoa kwa hiyo ngora, anasema kupiga hiyo kitu. So lakini huyu mother naye ni wazimu, alimwekelea kiboko. So comment zenye hebu semeni hapo, like huyu mother alikuwa right kuchapa huyu boy na hivyo mambo, huyu mtu labda anasoma kitu kaa hiyo, juu nilikuwa nasikia hapo ni kuwapeleke polisi. So kuna mother fulani ama madam fulani, kuna majenzi najua hawatajua hii story. Kuna dem fulani anakuanga kwa ile ngoma ya Matonya, alikuwa anaitwa Violet. Violet, yeah, Violet. Ni Violet. Watu walichonga sana eti Violet simpa. Wacha tusikie venye Violet sasa anasema na venye life ilikuwa noma. Anasema mabeshte walimchocha sana, sasa life si life. So wacha tusikize venye Violet anasema. Kama unajua ngoma ya Matonya Violet, huyu ni yule dem ana dancing hapo na Matonya.
Kwa hiyo nini kilikufanya wewe ukawa kwenye hii hali? Nini kilipelekea wewe kuwepo kwenye hii hali ulionao?
Alionayo. Amna maisha, tukutana na rafiki zako makundi, basi mara tunakuyangia huku, mara kuyangia fanya kieleweki, basi ndio huyu kaingilia huku, kaingilia huku, ndo matokeo yake ndo inakuwa ndo haya.
Makundi ndo yalikupelekea.
Makundi, kumbe makundi sio, na maana ndo amefanya si mambo yakawa sio mazuri.
Ya kwenye ile mikumbo kwenu, twende club, twende nini?
Mara twende huku, yani tunafanya kazi tukaanza kutembea tembea, kinachotembeleka hata kieleweki.
Hivi ungepata nafasi ya kuwashauri wadada wa sasa hivi ambao sasa hivi wako kwenye moto, wewe unawajua kabisa, ungewashauri nini?
Mimi mpaka sasa hivi wa madada wanahangaika, wasihangaike, waangalie maisha, wakatafuta hata kazi hata yoyote ile ya kufanya, lakini sio ya kuhangaika kudangadanga, hakuna maisha. Ndio ngine tunaona sasa hivi tumetoka kwenye raha tunaingia kwenye shida. Inatakiwa wasifanye hivyo.
Uzee ndio unakuja.
Na uzee ndio unakuja, watoto ndio wao washaanza nywele kunini kutia wei, na maana washakuwa watu wazima. Wasihangaike hivyo, endelee na maisha, watafute maisha, afanye maisha kama biashara, afanye biashara, mambo yaende. So kudangadanga sio kwenda kukanga kwenye mabaa mabaa, hamna issue.
Baadaye ni kubaya.
Baadaye ndo kama haya sasa.
Yani siwezi amini manze. Kama unajua ngoma ya Violet, huyu ndio Violet yule maana kwanga kwa ile ngoma ya Matonya. Anasema mabeshte walimchocha kuingia club club, kukunywa kunywa nini nini, so life ndio hiyo. So wewe umesikia chenye amesema? Wewe kama ni msee, hii message iende tu msee yote, si lazima ikuwe dem. Like life yako wewe ndio una determine venye itakuwa. So manze tuwezi taka. So kuna jamaa fulani amekuwa akitrend sana na huyu jamaa pia mimi alikatch attention yangu sana. Jamaa fulani wa gari ya Super Metro alionekana akishukisha mwanadada fulani, a disabled woman, and akamweka kwa ile nini yake na akaenda. Huyu msee, wasee wengi walimulika sana na msee alirekodi hiyo video akampost manze. Alifanya kitu poa sana. So wacha tuone venye huyu jamaa alifanya, alafu nimeona kuna wasee, nitasoma hiyo news alafu niwaambie ni aje. Wacha tuone kwanza hii venye alifanya.
Manze umse mimi amenibamba tu sana. Maybe na hope tu angeweka hapo namba yake hata tumtumie kakitu kidogo manze. God bless sana. Huyu jamaa anaitwa Philip Njoroge. So kuna nini fulani inaitwa Empire Tour and Traveling. Imeona huyu jamaa mwenye alishukisha huyo disabled lady kwa gari, kama wamempatia holiday ya 3 days in Mombasa tour, plus gift hamper. Gift hamper, wampatie gift hamper poa. Manze hawa si wenye wamemuona huyu boys manze alifanya kitu poa sana. So ukifanya kitu poa kuna wasee wanakucheki manze. Ukiwa tu hapo na hate pia kuna wasee wanakucheki manze. So a group of Kenyans expressed disappointment after ordering a cake only to be deliver prop cake instead of a cake manze. So hivi ndio vitu ilifanyika. So kuna wasee wako hapo online wameanza upuzi. Watafanya tu uogope hata kutengenezewa cake. So acha tuone venye hawa mademu walikuwa wanaangalia hiyo cake.
Kenya. Hii ni tabia gani? Wakenya, this is literally cream. Unatuwekea what the hell? Hell na. They did us that.
Sasa alikuwa anapelekea nani hiki?
I don't know.
So manze, shame on you mwenye alifanya hivyo, na hiyo ni do umekula manze, ni mbaya sana. Sidhani kama hiyo ni kitu poa kufanya hivyo venye ulifanya. Mwenye alifanya hiyo shughuli alifanya kitu mbaya sana. So kuna anaitwanga boss mama ama boss lady. Kuna hii story acha niisome. Wood Phoebe pretended to be fixing my microphone while we were recording in his studio, but ended up loading on my nipples with an intention to chew my Rosecoco. Huyo ni Akothee. Hii ni kitu alikuwa anasema like Wood Phoebe. Wood Phoebe unajua ni ule producer mnoma sana mwenye hu record ngoma za Wajaka. So Wood Phoebe anasema like alikuwa anataka kupita na Akothee pa, lakini Akothee ni kama alimnyima mechi. So 20 years old Peter Olwenyi, ni Olwenyi has allegedly killed his 70 years old father Joseph Okello in Nairobi Mugumoini area following a dispute that arose over ugali. Water. So ni kama mzae aliweka ugali kidogo, labda huyo boy alikuwa chapa chapa matiri zake, so akaambia mzae, manzi ugali ni kidogo, ongeza maji. Mzae akajam juu enda na provide labda. So allegedly wanasema huyu mtu aliua buda yake mwenye ako 70 years, which is bad. Manze, sijui kwa nini mayouth wanafanya hivyo na sijui kwa nini wase wanaona tu siku hizi kuua mtu si kitu ngumu manze. So hiyo ndio kitu ili happen. I think Mugumoini iko Lang'ata if I'm not wrong. So Kenya ranked among the best English speaking countries, third in Africa behind South Africa and Zimbabwe, and 19th globally. So tuko number 19 globally in the world, si tuko number 19 kuongea good English. Hiyo ni fiti sana manze. So hata mimi kuanzia this year nataka kujifunza kuongea good English. Hata mimi Hesbon Mkenya nikiwange tu nikiwapigia show na good English, eh? Si ndio? So shukran for watching Mkenya TV Show 254. Hii Januari, leo ni date gani? Leo ni date 8 au ni date 7, eh? Date 7 asubuhi, jua inachapa. So shukran sana for watching Mkenya TV Show 254. Manze, mkitaka ku advertise na sisi manze, mnaweza ni call ama mnaweza tu call on 0728383269 ama tufollow pale TikTok Mkenya TV 254, Instagram ni Mkenya TV underscore 254, Facebook page Mkenya TV official 254. Manze, follow ni hizo vitu manze, nikisemange tu hapo isikue wimbo manze, follow. Alafu YouTube ni Mkenya TV Show 254, enda pale subscribe, road to 2000 subscribers manze. Hapo 1.8 tumekaa hapo sana wasee. Siku hizi msubscribe manze, watch the show, comment and then subscribe to the channel manze. Road to 2000 subscribers manze. Shukran for watching. God bless sana na mkuwe na Wednesday poa. Peace out.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV. The 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari moja ndani ya Rongai. Boom.